Mama yako amepigwa vita sana na familia. Pigwa vita sana na familia, ndugu, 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 ndugu. Ameishi katika mazingira ya kukosa amani kwa muda mrefu.
Mimi jamani, yo.
Amepigwa vita ya rohoni na mwilini na familia. Vita yake imekuwa ni vita inayo haitoki mbali, ni watu wa karibu wa familia, familia.
Eh, eh. Mimi jamani, yani mimi sijui nimwambie nani aje akuelezee, mimi siwezi tena. Mimi siwezi.
Zedishkota. Umeishiwa maneno.
Mimi hichi Mungu anataka kuniambia mtumishi.
Naam,
Mamangu ameteswa na familia miaka, yani tangu babangu amefariki,
ndio,
mamangu amekuwa akipigwa vita na ndugu zake, kwa sababu mimi mama hakuondoka kwa baba, yani hakuondoka, aliendelea kukaa kwa sababu mama yake na baba alikuwepo, ambaye ni bibi yangu.
ndio, ndio,
Sasa mama na baba, mama alisimama na bibi,
ndio,
sababu sisi Wachaga tuna kawaida, mtoto wa mwisho anapewa nyumbani. Sasa babangu ni mtoto wa mwisho wa kiume, alipewa nyumbani ambapo ni pale kwa bibi,
ndio.
akawa amepajenga. Sasa tukawa tunaishi pale na bibi.
Mm.
Yaani tumekuwa katika mazingira ya kupigwa vita na wale ndugu zake na baba, tumepigwa vita, tumeangaishwa. Yaani mama ni ameangaishwa, lakini hakuwahi kukata tamaa. Amesimama na bibi, amepigwa vita nyingi, lakini.